Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu karibu bwana. Basi video hii ni ukumbusho mkali kabisa, ni historia bwana. Hapa tulikuwa nyumbani kwa Profesa Ibrahim Noor, New Jersey, nakwambia sijui ni mji gani, nilikuwa bado mgeni mgeni, hata sijui ilikuwa vipi nikakutana na wajamaa bwana. Basi kila Jumamosi mwezi wa Ramadhani tulikuwa tukienda nyumba tofauti. Sasa nakumbuka kulikuwa katika video hii pia kina mama wako nimewatoa kwa sababu kidogo wana hijabu na pia ujue watu watakasirika labda, lakini niko nayo, kama mtu ataka nitamtumia. Ibrahim Noor hapa kulikuwa pia ambassador wa Komoro, ambassador wa Zanzibar, Dr. Ahmed bwana, namkumbuka Mr. Dr. Ahmed, sijui yuko vipi. Chaki ambaye alikuwa asomesha Hunter College, nasikia alifariki, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maisha kidogo yamebadilika, lakini zamani tulikuwa tuko na wakati wa kupitiana pitiana. Siku ya Idi breakfast ilikuwa New York City kwa son-in-law wa Salim Ahmed Salim. Hebu sikiza basi, hata sikumbuki ilikuwa vipi, naweza kwenda huku na huku na bado tulikuwa tuko ma struggle, lakini mashallah mashallah, Abdulatif Abdallah tumekutana kwake kwa Chaki. Nafikiri ni Dr. Ahmed ameniambia kuna jamaa atakaomjua bwana Latif, Abdulatif bwana, tumekutana huku bwana. Basi huu ni ukumbusho bwana, ni historia na watu wakuwa mashallah wako mbali kabisa katika kushirikiana na kuungana. Mambo yamebadilika sana, lakini karibu bwana, karibu futari kwa Profesa Ibrahim Noor ambaye hivi sasa yuko Oman, yuko Oman miaka mingi sana. Nafikiri Jamal yuko, kuna Jamal hapo nafikiri yuko Saudi Arabia, Jamal na kina Zaid wako Canada bwana, Abdalla yuko Canada bwana, karibu basi, na mimi niko Ohio. Ibrahim Noor, hii picha waikumbuka bwana, ulinipa siku hiyo bwana, ulinipa bwana, asante na ivalue kabisa bwana. Inshallah nitakuja Oman nikuone bwana. Wa alaikum salam, karibu karibu karibu.
Jambo hili.
Umeweka nafasi makusudi mpite pembeni.
Allah يبارك فيك. نعم. Inshallah next week. Sure, it's very important. Assalamu alaikum. Jambo.
السلام عليكم.
أهلا.
Salam warahmatullah.
كيف؟ تمام. كيف بيتك؟ جمال.
كيف حالك؟
طيب.
عايشين.
ذبحته.
عند
Sasa hivi inafanya kazi, maanake naona hata ile taa imewaka pale.
جمال. ما بقرة.
Inafanya kazi.
Full bonus.
Mm?
Wanasafiri.
Sasa rahisi kuichukua na kutembea nayo.
Siku hizi na wataa hiyo kubwa wamefanya wamereduce size.
Yeah.
Kila siku zikienda wanatafuta njia, sio wanafanya micro na nini.
Umeiona ile moja ambayo wana tape, wana TV na tape ndani yake?
Tutakwenda. 20 minutes tutarudi, tutakwenda mchukua.
Walikuwa wakiadvertise Sony
Basi wacha nimpigie.
TV na video ndani yake.
Katika hiyo mashine moja. Hii si wanatia katika mashine pia
No, nasema ile waliotengeneza special.
Nimeanza jana usiku.
Lakini nimesikia wana 900
Maanake
900 ndo bei yake sio?
ها؟
na video ndani yake combination.
Shanone? Shanone?
Sasa itakuwa vipi TV na video?
Anatia sasa
Sasa
yule piga simu ibani talaka tu.
Hii ndogo manake hii ndogo.
Kuhama.
Huh? It's rough, huh?
Takes a toll, yeah.
Yeah, it's very
Umeshahama tena? Hamisha kila kitu. Na wifi aje leo?
Tutaona kumchukua baadaye tena jamani.
Utaenda kumchukua? Yuko wapi?
Tushakuftari.
Riski yangu nipate $40. $40. No, they will deliver Tuesday or Wednesday. Na mshihiri kaifuatia huko huko. Sio ile mambo yenu.
Mbona hii waitaka?
Ndio kafanya kazi maana yake sasa. Kwanza hamna share.
No, if you don't have a need, then you have no fear.
Hodari sana yule.
Salam, salam.
Salam, salam, salam wa rahmatullah.
Ah, Sheikh nini?
How are you, Ashraf? Good to see you. Say hello to your uncle.
Ahlan.
أهلا وسهلا، كيف حالك؟
Jamaa.
ازيك؟
Alhamdulillah.
السلام عليكم.
Say hello to your uncle. Come on, Ashraf.
السلام عليكم. كيف حالك؟
Nenda kachukua bwana kule.
Salamu alaykum.
Salaam wa rahmatullah.
Salaam, nimebebeshwa yani. Salamu alaykum.
وعليكم السلام.
Salam.
Salamu wa rahmatullah. Munir, unaweza kwenda?
Shika vizuri Abdullah.
Nani?
He's recording.
Eh?
Verona.
فين؟
دي مشترينه فين؟ خلينا
في البيت. لا.
ايش من البيت؟ ايش من البيت؟ بيت جديد ولا البيت قديم؟ جديد.
لا.
Huyu kafunga huyu?
Wallahi
Nilipovaa hivi nikamwambia Phyllis, nikamwambia what do you think?
Okay, Ashraf, Ashraf. Here, here.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Ana vijana hapa. Nani?
Huyu BBC bwana.
Ahlan sana.
Anachukua nini?
Umekasirika kakangu, mimi namna hii sipendi bwana. Sasa kushika pengine una udhu.
La la, hata kidogo usinishike.
Eh?
Lakini jua hivyo mimi sina neno.
Asante.
Maana mimi azimio langu si baya.
Nimefurahi.
Inategemea.
Mimi ati tangu nimekuwa sherehe.
Inategemea unabusu wapi.
Jamani, wapi sio?
Inategemea.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ah, wallahi
The last 2 months, I don't know how to do anything to it except pile on the books.
How are you, man?
You see?
Brother,
He's wearing typically Zanzibar.
Zanzibar. Thank you.
Nakwambia mimi bwana.
رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
So then we should put this on that side.
Hivi basi, wacha huku, weka huku.
Where? Behind me.
Come here.
Yeah, then we can make
Sio kabisa. Rasulullah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, qad qamati salah, qad qamati salah, Allahu akbar.
Allahu Akbar. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. فاتحة. الحمد لله رب العالمين. اهدنا الصراط المستقيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا وعمر طويل والبركة والفرح دائما إن شاء الله. يا الله يا الله، اللهم انصرنا من تعب دائما إن شاء الله. يا الله يا الله يا رب يا رب. وصلى الله على سيدنا
Huyu Mombasa. Umeishi Mombasa bwana?
You don't want to videotape it? There she is. There she is. Look.
Yeah!
Pale gani?
Nairobi.
Majengo. Mtoto wa nani? Mtoto wa nani?
Ndugu yangu Ahmed Bashar.
Hawezi kukaa.
Chuba kile.
Hata hapa hapa tumeweka tu hapa.
Washia.
Leo
Hujui Vile vile akitisha watu.
Kuna
Ahmed, I wonder how many guys really survived.
Oh yeah, they survived.
Came through manake inside.
Unguja wewe ukisurvive unaomba Mungu alhamdulillah. Kutoa mbali.
That's why he ran away.
Wapi Nasir? Nasir sio amepewa pesa.
Anachukua video. Nie.
Nasiri.
Lugha yenu.
Mwekundu.
Wewe jamani. Anachukua video.
Is tape also the voice?
Jamaa mmoja.
Yeah, can you erase that part? Please.
Are these real or Memorex?
Unagawa sahani na Tena unazigawa na huku unazikatikia uzuri. Allahu Akbar.
No, I have to check, because I don't want to mess them up. These are real, okay.
Ambassador yuko wapi?
I tried.
Amini.
Yeah.
Wallahi leo vipi?
Hayupo.
Ah, yupo mjini nadhani.
What happened?
Sijui ambassador wenu.
Ambassador wa Komoro yule.
Ah.
Kumpigia simu kumuuliza.
Zamani.
Wewe kama mimi na Tanzania. Mpaka Marekani wanaalikwa, mie ndio mzalendo na mwenye pasipoti yangu sialikwi kokote.
Katika nini? Hii party Astaghfirullah.
Shughuli zao, kila shughuli. Wallahi.
Hata maskini yenye kualika.
Pasipoti ya Tanzania.
Nani? Chai nimtilie nani?
Uji wa kunde ya kwa sani.
Ibrahim. Uji. Min fadlak ya akhi.
Sheikh Saad.
Kahawa.
Naam, au usijali wewe fanya mambo yako.
Chai.
Ha?
Nataka chai?
Unanisemea mimi?
Lazima kutetee bwana.
Ananisemea maskini. Sana nimenotice.
Chai.
No, I'm
خمير البيض، خمير البيض.
خمير البيض.
البيض.
Kata mayai.
Utafsiriwe sasa.
Wapi inatengenezwa Kampala?
No, Soroti.
Unataka chai?
Nani anataka kunde?
Leta hapa bwana.
Kunde halal.
Zaidi hana.
Yeah.
Lakini kaniambia naye basi. I don't think
When I left the house, they were down by 8. They ate about 4:15.
Ungeiona nini? Yes, the whole thing was shaking there. Watu
Shabash jana.
The garden, huh?
Yeah.
Mimi tumebaki 10 minutes tunamngoja tutamwona.
Sisi hatutaka kumfuata.
Ulaya, Aisha, ile Kisali mwana Tanzania na mke wake na sio
Kutoka nani?
Kutoka Garia.
Kutoka Bulgaria.
Sisi Bulgaria.
Yeah.
Basi inaonyesha population ya Yemen is West Africa, wote wanatoka from wakati kama huu ndio unasema kwa nini si mkubwa na mimi?
You heard about the floods?
Wanakuonea.
It's only courtesy.
Can you believe it?
Oh, big.
Janab yale janab.
I mean, I can believe it.
Alhamdulillah.
Bas gizara है.
Tuwe na chai.
The next marriage pull it through.
Naam.
Kutoka kwenye hii tu basi
Kule kwenda.
La.
Hello, brother.
Naye hakujua kwa kula kwa kuja. Toa hapa.
No, lakini tunaambiwa bwana
Unasemaje?
من غير عبد الله يا اخي. Huyo huyo ndo alifungua hiyo. هذا عبد الله ملعون هذا. ملعون عبد الله يا اخي. Kila siku anafungua vitu vya watu. Kiasi mwalimu ampige.
Kafungua jibu.
So maybe that's what it is.
هاي واحدة.
Naona basi tamu ya wandazimu mwenzako, kama unataka kujua tamu ya wandazimu uliza Dr. Fauzi hapa. Mkwewe. Kama unataka kujua tamu ya wandazimu uliza Dr. Fauzi Atakueleza.
Atakueleza.
Anakwenda kila baada ya kaona uchungu
Lazima alikuwa na mke mwingine.
To pay, they refuse to pay zakah. We'll do everything else in Islam. And Abu Bakr and Omar was telling him, don't bother them. It's good enough. They accept Islam. The belief is in their heart. They accept everything in Islam. But the zakah, Let them go with it. And Abu Bakr grabbed Omar, and everyone knows Omar is the one who's extremely forceful, and grabbed him and said, Wallahi, if I'll fight them and I'll kill every one of them until they accept Islam. If they don't accept everything in Islam, they don't accept the five things in Islam, they are to be killed. If there's an Islamic government, it's no question. The only problem with this Rushdie is that there's no Islamic state there. If there's an Islamic state, there is not even a question. He must be killed. If he's asked, if he's asked,
No. Wait a minute.
But in Iran,
No, it's not. Islam is not an Islamic state. Iran is not. You've never seen an Islamic republic in Islam? There's never been an Islamic republic. There's no republic in Islam.
No, but it's a state.
No,
the republic is just something to say there's no king.
No.
I mean, the difference between a republic, it means that there's no money.
Nyinyi ndio watu wa international relations.
No, republic state. Once you say state, what is the state?
Umesahau.
Listen,
Kamani kwa sababu yeye ni major Columbia.
What is the state?
Relations. Sikumuulize yeye, nimekuuliza wewe.
If you said Islamic state, you must.
Tabu
If you said Islamic state, then you must. What is the Islamic rule?
They use the Quran as their laws.
No. They use the Quran as law, but the Islamic state is the Khalifa.
No.
That's the Islamic State.
No.
Yes.
No.
Yes.
No.
Yes.
That is wrong.
No, yes.
That is wrong. That is wrong.
No.
That Islamic nation, yes. Islamic Ummah, yes. But the state is different.
No, but okay, who rules the Islamic State?
That state is.
How many Islamic states can you have?
As many.
Yes, only one.
Wallahi, it's wrong.
What?
One Islamic state.
Islamic nation, don't confuse between the Ummah Islamia.
And there's one. There's no difference.
But Ummah is not, has nothing to do with the state.
Yes, it's the same. It is the same.
No, you can't have
the same.
You can't have it. No.
We don't have it, but it's not supposed to be.
Accepting at this time whether somebody's life should be taken for uttering anything. If you are going to try and justify or try and compare what is happening to this man or what Khomeini did about this man that other states have not done, which is ridiculous. Because if you look at what this man has done, would be considered like treason in any state. And if you believe that there is an Islamic Ummah, the man committed treason against the Ummah, and the Ummah has a right of sentencing the man.
Yes.
So in that sense, it's not any different from a person who commits treason in a particular state and they take his life.
No, wait a minute.
So in that comparison, I accept it. But for me to say that somebody should be killed because he said some silly things, you know, which don't make any...
I don't know.
It doesn't make any difference.
If you call the wife of Prophet Muhammad as I mean, you've got to be.
Look, I mean, if you read this man, I mean, If you have read this man before, there is no way that an ordinary carried on by Christianity especially since the time of Muhammad.
Majina aliowapa nani?
The Islamic bashing.
No, Islamic.
Even Martin Luther.
but this is not Islamic bashing. No, but this is not Islamic bashing. There's a difference between Islamic bashing and profaning. That's a different thing. You can bash, you can criticize.
They used to refer to Muhammad as Mahund. That's where he got the name from. Islamic bashing or Muhammad bashing has been a hobby of many Christian writers for many, many years.
Has nothing to do with bashing. I don't know, I don't understand.
Listen, the only difference I'm telling you, I mean, the only difference
kuwa ilipoambiwa kama nini, Waarabu walipoambiwa kama kuna nini tribe which is better to nini nyinyi, maana Waarabu, you're not, your faith is not as strong as nini the tribe nani ya Persia. Therefore, that's very important. Now they see that the Arabs, they were the diplomacy, they were politics with Islam. Iran, they don't. Even at the cost of everything, they decided this is how it should be, the center should be, even if we are going to lose all our diplomacy.
You have to give them a credit.
Yes. Yes.
But
hapana mchezo.
No,
Mambo ya Uislamu hana mchezo bwana.
Hana mchezo yoyote, hana mchezo.
I want to make
Na wakifanya maskhara wataingia kila pale.
I want to make a point.
But you are moving away.
Tumekuja mpaka hapa.
Alafu merudi.
Unajua makosa yenyewe.
Lakini sisi tumekungojea mlipotoka pale mkono.
Mlipotoka kwenye tunnel mlikwenda?
Tumetoka kwenye tunnel tukapotea.
Namba turnpike
Tukaikamata turnpike tukajaza mpaka exit 9 mpaka exit 18. Hapa tuko sisi saa 2 na robo tuko hapa.
Lakini mimi what I'm surprised, how can he get lost when immediately tumetoka pale? Leo nimemwambia turnpike exit 9.
Alichukua north.
No, umekuja 10 minutes pita. Umekuja.
Hiyo ya
Leo mambo kuja turnpike. Eh? Nimekwambia turnpike unakuja. Na unasema unakuja New Jersey. Wewe kaniambia na simu.
Ndio kumbe alikuwa haimo. Mimi mpiga Zubeda. Nimempigia Zubeda simu. Zubeda ampigie Sharifa Zawawi.
You cannot get me It's not a British agent.
Hana, akapigwa Riziki.
In the sense that, yeah.
Wote wataja wako
Here.
Zubeda, Riziki.
Pesa yako kaniambia na simu.
The Shah, the United States gave the Shah.
Jamani, kapiga simu.
The United States gave the Shah.
He was expendable at the time.
Well, he would not come on the side of the Americans. He stayed with the British. The Shah stayed with the British. Even though the United States gave him everything,
Hata chake anajua maskini.
The United States had him put out and they brought in Khomeini. They brought in Khomeini. And the United States, you know what they're trying to do? What they're trying to do? They're trying to get the American Muslim with this jihad spirit.
Usimwangalie,
Shu hadha, shu hadha.
Usimwangalie tena.
Trained in America and what have you. They were, you know, they
Usimwangalie.
We look at
Chochote.
Right now, we look at to Russia.
Mwenye nguvu mpishe.
They're becoming capitalists. They're definitely becoming capitalists. And they are, Cuba
Alafu
is an American agent also.
That's a lot of points there.
The United States and Russia, they come as power And this was done way back when the Kennedys were in, and they sent the Kennedys over there to talk to Khrushchev.
A
I have to disagree with you on that.
Well, I tell you, watch how Watch it.
No.
But no, but you can disagree. That's not the problem. I might not be right. I'm not saying that, but I'm saying look at the other scenario. Because
There are many scenarios. I think the international relation as it is at this point in time, given the complexities of dealing with those
Ako time alianza.
Sacrifice
Of course.
No, I'm not.
Your turn.
Listen, he had
Chukua hatua. Wewe ulitima uone ulitima.
Listen, you think that the plane. What happened to John F. Kennedy? The CIA got rid of him like this. What are you talking about?